Kwenye makaratasi mechi ya Simba na Yanga hizi za kimataifa kama zimeisha, lakini kiuhalisia bado wakifanya mistake yoyote wote wanaweza kubaki hapa, na hizi timu ambazo zinakuja zinaweza kwenda. Tukiangalia timu kama Yanga ambayo kule ugenini ilishinda goli 2 dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, lakini hiyo haiwapi go ahead ya moja kwa moja ya kusema kwamba tayari wameshapita. Lolote linaweza kutokea, wakijichanganya ama wakimdharau mpinzani wanaweza wakatolewa hapa hapa nyumbani, na hiyo inawezekana. Na katika mpira wa miguu bwana, hakuna kinachoshindikana, kwa sababu maajabu ya mpira wa miguu kila mtu anajua na ishawahi kutokea mara nyingi sana kwenye timu nyingi. Kwa hiyo hata Yanga wawe makini, kwa sababu ukiangalia hata ile siku hayo magoli mawili walioyafunga ilikuwa ni papatu papatu sana yani. Yaani kwa mbinde sio rahisi, kwa sababu kila aliyejaribu sijui nani sijui nani sijui Aziz Ki wapi. Mwisho wa siku jioni ndo mara Kennedy Musonda. Yaani huwa Yanga wanajipa hope ya kusema anafunga wote, lakini ile siku walishikiwa token mpaka kiasi kwamba wamekuja kufunga wafungaji. Yaani wale asili yao ya ufungaji ndo wamekuja wamefunga. Hiyo ni kwa sababu mpira wa miguu una njia zake, na wale watu walikuja waliwabania njia zao Yanga. Kwa hiyo hata hapa hapa nyumbani wakifanya vibaya wanatoka, yani inawezekana kutoka, wanatoka. The same Simba. Simba kule wamepata suluhu ya 2-2. Hiyo ni hatari sana kuliko hata wangeshinda, labda ingekuwa kidogo ina unafuu, lakini wao wamepata suluhu ya 2-2 ambayo ndo ni ngumu zaidi kuliko wanavyofikiria, kwa sababu wanao mfano kwamba walishawahi kushinda goli 2 ugenini na bado walivyofika hapa nyumbani Benjamin Mkapa wakatolewa pale pale Benjamin Mkapa, ambao wao wanaamini kwa Mkapa hatoki mtu, lakini siku hiyo alitoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, wakijichanganya wanatolewa. Huyu mdogo wao Singida huyu shughuli yake ndio imeishia hapo. Wale watukutu wa Misri, Singida hatoki.